Wa 2022, wadau wa utalii kutoka taifa la Kenya na Uganda wamekuwa wakiandaa makongamano ya kupiga jeki idadi ya wageni wanaozuru mataifa haya jirani. Matunda ya makongamano hayo yakidhihirika wazi kwa idadi ambayo imezidi kukua kila mwaka. Na kama mwanahabari wetu Quinto Wafula anavyoarifu, mchango wa ubunifu wa vijana utakuwa mada kuu katika kikao cha mwaka huu kitakachoandaliwa katika eneo la Malindi baadaye mwaka huu. Tazama.
Uganda remains Kenya's second largest source market, contributing 225,559 visitors, which accounts for 9.4% of arrivals.
Ukwasi wa maeneo ya kuzuru na idadi kubwa ya watalii kati ya mataifa ya Kenya na Uganda umechangia ushirikiano huu wa utalii, wageni sasa wakizuru mataifa haya mawili kwa mpigo mmoja.
The concept of this partnership has been complementarity other than competition. And this is the concept that we have been running through over the last 4 years, so that an international tourists who come to the Kenya coast to enjoy these beaches can on the same itinerary go to Uganda and do the gorilla tracking or trekking.
Together we can position East Africa as a world-class travel destination where Kenya's sparkling coastlines blend seamlessly with Uganda's majestic landscapes and vibrant cultures.
Kongamano la nne litakaloandaliwa baadaye mwaka huu na litakalowaleta pamoja zaidi ya wadau 700 kutoka mataifa haya jirani. Mazungumzo yatajikita katika uhusishaji wa vijana ambao ni mabingwa katika matumizi ya mitandao na teknolojia, lengo likiwa kuwafikia watalii zaidi.
We are going to discuss something to do with tech-based tourism, which, as you know, the youth are very active on. We are going to discuss culture, adventure, sports and heritage tourism, and we shall also be having a conversation on the smart destinations.
Na yote kule nje kuna watu wote ambao wanafanya uvumbuzi wowote katika masuala ya teknolojia ambayo yanahusika na sekta ya utalii, kwamba kongamano hili ni lao, waweze kujiandikisha ili tuweze kuja kuona ni vipi tunaweza kusaidia kukuza utalii.
We realized we need to engage the youth, and I want to invite all the youth, both from Uganda and Kenya, to come and embrace this conference.
Wito vilevile ukitolewa kwa wadau katika sekta hii kuhakikisha kuwa jamii zinazozunguka maeneo hayo ya kitalii zinufaikia shughuli hizo ili wawe na ari ya kutunza na kuhifadhi hata zaidi.
That experience laid the foundation for stronger collaboration in destination marketing, product development, and community-based tourism to champion sustainable tourism models that uplift local livelihoods and conserve our environment. That is how our tourism will shine for generations to come.
Walizungumza katika mkutano wa matayarisho ya kongamano la mwaka huu katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Quinto Wafula, TV47.
Na mkazi safi Quinto Wafula. Tuendelee na